Hivi karibuni Rais Jakaya Kikwete alishiriki katika mkutano wa 40 wa Taasisi ya Uchumi Duniani, World Economic Forum, uliofanyika mjini Davos nchini Uswizi. Viongozi kutoka nchi zaidi ya 30 duniani walishiriki mkutano huo. Mkutano ulianza tarehe 28 Januari 2010 katika ukumbi wa mikutano wa Congress Center mjini Davos, ambapo baadhi ya viongozi mashuhuri na wataalamu katika nyanja za uwekezaji, biashara, uchumi na maendeleo duniani pia walishiriki. Mkutano huu uliendeshwa na Maria Ramos ambaye ni mtendaji mkuu wa kundi la mabenki nchini Afrika ya Kusini, yani ABSA.
0.75% in 2009, it is expected to accelerate in 2010 to over 4%.
Moja ya midahalo iliyojadiliwa katika mkutano huu ni fikira mpya za mkakati wa maendeleo ya Afrika, Rethinking Africa's Development Strategy. Akichangia katika mdahalo huu, Rais Jakaya Kikwete alitaja nguzo 6 ambazo zinaweza kufanyika kuleta maendeleo Afrika.
First, of course, African countries should try as much as possible to stay the course of sustaining macroeconomic stability, because macroeconomic stability has done so much for us.
Kwanza kabisa, nchi za Kiafrika hazina budi kuimarisha uchumi mkuu kadri iwezekanavyo, kwani uchumi huu umefanikisha mambo makubwa. Uwezo tulionao sasa umetokana na uchumi huu mkuu uliothabiti.
We have the strength that we have now because of the strong macroeconomic stability.
Rais Kikwete alitaja nguzo ya pili kuwa ni kwa bara la Afrika kutumia vizuri kwa njia endelevu na erevu ya rasilimali zake.
Now we have abundance of resources, minerals, forest land.
Tuna rasilimali nyingi mno: utalii, misitu, madini na nyinginezo.
The big challenge is more effective ways of exploiting those resources.
Changamoto kubwa tuliyonayo ni njia sahihi zaidi za kutumia rasilimali hizo. Hasa hasa kuna mambo mawili yanayohusika.
Particularly, two things.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kuwa mapato yanayopatikana yanabaki barani kwetu kutuletea maendeleo, na jambo la pili ni kutengeneza uhusiano muhimu katika idara zote.
Is ensure that a substantial or a sizable part of the revenue remain on the continent to promote. And the second is create the necessary linkages to other sectors, backward and forward.
Sisi tuna uzoefu. Kwa mfano, katika sekta yetu ya madini, wawekezaji wanakuja na wanawekeza pia katika biashara ya hoteli, lakini wawekezaji hawa wanaingiza maji, chakula na hata kukodisha malori ya kusomba mchanga kutoka nje ya bara hili.
We have experience in the mining sector, for example. You power hotels,
Hivyo utakuta kuwa uwekezaji huu hauna uhusiano na sehemu ya uchumi inayobaki. Huu ndio msingi wa kusema kwamba njia madhubuti ya uvunaji wa rasilimali za Afrika ni kutafuta watoa huduma wa ndani, ingawa kuna nyakati hata malori ya kusomba mchanga yanakodiwa kutoka nje, na hali hii inamaanisha kuwa hakuna uwiano sawia kwenye uchumi.
kind of situation, then there are no linkages to the economy. So this
Nguzo ya tatu aliyopendekeza Rais Jakaya Kikwete ni kuongeza uwekezaji katika sekta ya miundombinu kwa kuhakikisha kuwa kuna fedha za kutosha au rasilimali fedha za kuendeleza barabara, bandari, viwanja vya ndege, reli, umeme, maji na mawasiliano, kwani hizi zitaongeza uzalishaji na kupunguza umasikini kutokana na kutoa fursa kwa watu wengi zaidi kupata huduma muhimu za kijamii.
the fourth thing I would suggest is invest in agriculture.
Jambo la nne linaloshauri ni uwekezaji katika kilimo. Kilimo ndiyo njia na nguzo ya Afrika.
Agriculture is everything in Africa. 80% of the people, 70%, 80% live in the rural areas.
Watu wetu kati ya asilimia 70 hadi 80 wanakitegemea katika maeneo ya vijijini.
They depend on agriculture for their livelihood.
Kwa misingi hiyo, ukuzaji kilimo ni muhimu kwa usalama wa chakula, na pia tunaweza kuuza akiba nchi za nje na kujipatia fedha zaidi.
So promoting growth in the agricultural sector is important for food security, trade, and human resource.
Nguzo ya tano aliyopendekeza Rais Kikwete ni kutengeneza rasilimali watu thabiti.
We've done a lot, but we need to do more. And most of our countries have concentrated on universal primary education, and this is the MDG.
Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa, lakini tunahitaji kufanya zaidi. Nchi nyingi katika bara letu zimejikita sana kwenye elimu ya msingi, lakini elimu ya msingi ni ya kuondoa ujinga tu.
But I'm saying we have got to go beyond primary education. Primary education is literacy education.
Hivyo ni lazima sasa tuelekeze nguvu zetu zaidi katika elimu ya sekondari, hasa katika masomo ya sayansi, ili tulikomboe bara letu.
But the kind of education that can create a and above. And in that, of course, due regard should be given to science education. Well, the last thing I would propose is
Jambo la mwisho ninaloweza kusema ni ukuzaji wa ushirikiano wa kikanda. Ushirikiano huu ni muhimu kwa uchumi wa Afrika unaokua, ili ushirikiano huo tuweze kukabiliana na changamoto za maendeleo.
Baada ya kueleza hayo, Rais Jakaya Kikwete alikutana na Waziri Mkuu wa Zimbabwe Morgan Tsvangirai katika hoteli ya Arabella Sheraton mjini Davos alipofikia Rais Kikwete. Katika mazungumzo yao, Rais Kikwete alimwahidi Bwana Tsvangirai kuwa Tanzania itaendelea kuisaidia serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zimbabwe ili iweze kufanikisha malengo yake. Katika mkutano huu pia, mkuu wa Umoja wa Mataifa mstaafu Kofi Annan Pia alipata nafasi ya kutoa mchango wake hasa kuhusiana na suala la kilimo.
No, I think we've had an interesting discussion.
Tumekuwa na majadiliano yenye kuleta chachu kwenye makundi yetu katika vyumba vya majadiliano, na sasa tupo pamoja kushirikiana na yale tuliyokuja nayo.
We've had very in our groups, in various rooms, and we've come together to share ideas. But I hope next year when we meet here, we will come prepared with some concrete ideas as to what those seeds can do together to improve seeds in Africa, as to how we improve soil and water management.
Naamini mwakani tutakapokutana tena tutakuja tukiwa tumejiandaa na mawazo pevu zaidi ya namna bora zaidi ya kuleta mabadiliko barani Afrika, kuhusu namna bora za kuboresha usimamizi wa maji na mbegu.
How many of us here are in these areas, and how do we pool our efforts?
Ni kwa kiasi gani wengi wetu tumo kwenye nyanja hii na namna tunavyoweza kukusanya nguvu ya pamoja ndiyo jawabu litakalofanikisha lengo letu.
How do we come together to make sure it is happening? This is the approach we in AGRA are trying to take, trying to encourage those who are active in agriculture to come together, to pool their efforts and say, in country A, what can we do to make agriculture take off?
Huu ndio mwelekeo sahihi ambao sisi kule Ghana tunautumia. Tunajaribu kuwahimiza wakulima kukusanya nguvu ya pamoja na kutoa dira ya namna ya kukifanya kilimo kiwe na tija, na tunajaribu kusaidia jamii maskini, wengi wakiwa wanawake ambao wanazalisha asilimia 70 ya chakula.
What can we do to help the poor farmers who are mainly women? And they produce 70% of the food.
Ni kweli tunazungumza kuhusu kilimo cha kibiashara, lakini hatutaki kilimo hicho kiwadhoofishe wakulima hawa wadogo.
Yes, we talk of commercial farming, which also has its place, but it should not be there to displace the smallholder farmer, but work in a way that reinforces them or in partnership.
Tunachotaka ni kuona wanawezeshwa ili kuwa wabia katika kilimo.
Because we have been working with
Rais Kikwete pia alipata nafasi ya kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika nchi yake, hasa katika sekta muhimu ya afya katika klabu ya Rheinhorn, ambapo waziri wa afya na ustawi wa jamii Profesa David Mwakyusa alitoa ripoti ya afya na waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha alielezea wizara yake.
Finance.
Kushiriki kwa Rais Kikwete katika mkutano huu mkubwa ni wazi kutaleta mafanikio makubwa katika uchumi wa nchi yetu. Mara baada ya kukamilisha ushiriki wake katika mkutano huu wa 40 wa Taasisi ya Uchumi Duniani, Rais Jakaya Kikwete pia alihudhuria mkutano wa Umoja wa Afrika nchini Ethiopia uliofanyika mapema Februari mwaka 2010. Ajenda ya mkutano huu ilikuwa ni vita dhidi ya malaria. Rais Jakaya Kikwete alifungua mkutano huu.
Ni furaha kwangu kuwakaribisha nyote kwenye mkutano huu wa pamoja wa viongozi wa nchi za Afrika kuhusu ugonjwa wa malaria. Kuwepo kwenu mchana huu kwenye kikao hiki muhimu ni ushahidi tosha wa dhamira yenu ya dhati kutekeleza azma yetu katika kutokomeza ugonjwa hatari wa malaria hapa Afrika. Ni changamoto tulionayo sote kama viongozi katika kutekeleza dhamira ya kuondokana na tishio la malaria kwa watu wetu. Ni kiashiria cha jinsi ambavyo tunawajibika kuwakinga watu wetu dhidi ya ugonjwa huu ambao utaendelea kuwa mamilioni ya watu wetu iwapo hatutachukua hatua madhubuti. Jambo la msingi ni kutambua madhara yaliyotupata kutokana na vifo vinavyotokana na malaria ambavyo vina athari kubwa kwa uchumi wa nchi na jamii zetu. Kama mjuavyo, Afrika inaendelea kubeba mzigo mkubwa kutokana na ugonjwa huu. Takwimu duniani zinaonyesha asilimia 85 ya ugonjwa wa malaria hutokea Afrika, wakati asilimia 89 ya vifo vitokanavyo na malaria duniani hutokea Afrika pia. Kutokana na ukweli huo, mapambano Afrika dhidi ya malaria ni wajibu kwetu, kutokana na ukweli kwamba malaria ni kikwazo kikuu katika juhudi za Afrika kupiga vita umaskini. Tunapokutana Alma hii leo ni hatua ya kutathmini yale tuliyokwisha fanikisha katika azimio la Abuja kuhusu mapambano dhidi ya malaria.
Mkutano huu ni kuweka chachu kwenye ushirikiano huu dhidi ya malaria ili kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana na malaria. Ni fursa ya kushirikiana uzoefu uliopatikana na kukubaliana la kufanya baada ya hapa ili tuweze kwa pamoja kuongeza kasi ya mapambano hayo.
We meet here to share experience and agree on what needs to be done to accelerate the pace in the fight against the slum.
Rais Kikwete alimtambulisha Ray Chambers, mwezeshaji ambaye pia alimwakilisha Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Tunayo bahati katika mapambano hayo kuwa pamoja na mwenzetu Ray Chambers akiwa mwakilishi maalumu wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwakilisha hapa. Huyu anaunganisha nguvu ya dunia katika mapambano haya. Yeye mwenyewe ni mwenyekiti wa shirika la hiari nchini Marekani la kupiga vita malaria, na kwa misingi hiyo yeye ni chaguo sahihi la kumwakilisha Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Kupitia uwakilishi huu, Ray Chambers amekuwa na msaada mkubwa sana katika vita dhidi ya malaria na amesaidia kuchochea kasi ya misaada kwenye eneo hili.
Rais Kikwete alimtambulisha waziri wa afya wa zamani nchini Botswana ambaye ameteuliwa kuwa mwezeshaji wa mpango huo wa ushirikiano wa Afrika dhidi ya malaria kutokana na uzoefu wake mkubwa kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo ya afya. Baada ya utangulizi huo, Bwana Ray Chambers alipata fursa ya kuzungumza ambapo alitoa tathmini ya utekelezaji wa kampeni ya kidunia dhidi ya malaria.
We all know the statistics.
Sote tunafahamu takwimu za malaria zinaonyesha jinsi ambavyo ugonjwa huu umeangamiza maisha maelfu na mamilioni ya watoto na watu wazima na kuleta athari kubwa kwa uchumi wa bara la Afrika. Hata hivyo, kumekuwepo na juhudi kubwa zikifanyika miaka ya karibuni katika nchi za Afrika kama Rwanda na huko Afrika ya Kati, ambako juhudi za kuangamiza mbu kwa mazalia yao, utoaji wa dawa na matumizi ya vyandarua kama sehemu ya juhudi za kuwakinga watu na malaria, na tumeshuhudia kushuka kwa vifo vya watoto chini ya miaka 5 huku vitanda vya mahospitali vikiwa na idadi ndogo ya wagonjwa wa malaria. Kuna matumaini makubwa ya kufanikisha azma ya Abuja kuhusu vita dhidi ya malaria, ambapo tumefanikiwa kukusanya zaidi ya dola bilioni 5 tangu mkutano wa Abuja kwa ajili ya kampeni ya kupiga vita na hasa katika kupiga dawa mazalia ya mbu na kununua vyandarua vya kuwakinga watu na maambukizi mapya ya vimelea vya malaria. Kufuatia kuanzishwa kwa mpango huu wa ALMA wa ushirikiano wa viongozi wa Afrika dhidi ya malaria, imedhihirika kuwa watu bilioni 400 wamefikiwa na juhudi za kutokomeza malaria. Mwaka huu kuna jukumu la kufikia kiwango cha dunia kilichowekwa na Umoja wa Mataifa dhidi ya malaria. Tunawajibika kusambaza vyandarua bilioni 200 ili kufikia wastani wa lengo lililowekwa. Mpaka sasa kiasi chote cha fedha kinachotakiwa kwa ajili ya malaria kimepatikana, isipokuwa pungufu ni fedha ya vyandarua milioni 50. Iwapo ALMA itafanikiwa kuwashirikisha watengeneza vyandarua wa nchi za Afrika kutengeneza idadi kubwa inayotakiwa, tutafanikisha lengo la kupambana na malaria kwa kuwasambazia watu vyandarua salama.
Insecticide-treated mosquito nets and the other interventions.
Baada ya Bwana Ray Chambers ndipo ulipotimu wasaa wa mwezeshaji wa mpango wa Afrika dhidi ya malaria kuzungumzia taarifa itakayowasilishwa kwa viongozi wa Afrika kuhusu juhudi zilizofikiwa katika vita dhidi ya malaria.
The first report that we have been working on
Kikubwa ambacho tumeanza kukifanyia kazi kwa kipaumbele ni taarifa ya kuwasilisha kwenu wakuu wa nchi, Ambayo imefanikishwa chini ya uwenyekiti wa kamati tendaji kupitia mwakilishi wa kudumu wa nchi zenu chini ya uwenyekiti wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, ofisi ya New York. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa na wawakilishi wa Shirika la Afya Duniani WHO na mikakati iliyopo ya kupambana na malaria. Mpango wa Umoja wa Afrika dhidi ya malaria sambamba na mipango ya kitaifa ya nchi wanachama inayojielekeza kwenye vita dhidi ya malaria imetoa mchango mkubwa katika maandalizi ya taarifa hiyo. Aidha, taarifa hiyo imejumuisha juhudi za pamoja na wadau wengine walio katika mapambano dhidi ya malaria. Natambua yale walioyatoa watangulizi, Rais Jakaya Kikwete na mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ray Chambers, yameweza kutoa taswira ya hatua iliyofikiwa katika mapambano dhidi ya malaria. Miongoni mwa nchi 35 zenye idadi kubwa zaidi ya athari ya malaria, 13 kati ya hizo tayari zimefikia asilimia 50 ya matumizi ya vyandarua vyenye viuatilifu. Mchanganyiko wa matumizi ya vyandarua hivi na utoaji wa dawa mseto za malaria hospitalini katika nchi hizi umefanikiwa kupunguza maambukizi mapya na vifo vitokanavyo na malaria kwa zaidi ya asilimia 50. Kutokana na hatua hiyo, sio tu kwamba kiwango cha malaria kimeshuka, bali hata vifo vya watoto na watu wazima vimepungua na hivyo kuzisogeza nchi za Afrika karibu zaidi na ufanikishaji wa malengo ya maendeleo ya millennium MDGs.
Baada ya mazungumzo haya, Rais Kikwete alizungumza na viongozi mbalimbali na pia waandishi wa habari kabla ya kukamilisha ziara yake hii. Hapana shaka kukamilika kwa mkutano huu ni hatua muhimu katika mwendelezo wa juhudi za viongozi hawa wa Afrika kujielekeza katika hatua zaidi za kutokomeza malaria ili kujielekeza kwenye utekelezaji wa malengo ya kiuchumi na kijamii barani Afrika.